Anaondosha Emmanuel Chigozi, mlinzi wa kushoto. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Siku zote mbu mwenye kelele ndio maana kufa mapema. Leonel Ateba Mbida. Nyuki ni Tabora, lakini nyuki hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanasikika. Elie Mpanzu Catalyst aliacha pasi akigawa msosa Ateba na kuachia bunduki ile mpira ambao unakwenda kwenye post na kujaza. Aliweka na mpira umejaa kweli kweli kwenye mguu. Amedive, amedive, lakini imeshindikana Amonome kuondosha ule mpira. Tabora United, Cedric Zemba anapita nao Kibu Dennis Prosper Kibu kwenye nafasi, anapewa mpira sasa Elie Mpanzu anawekwa, ni foul, mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Simba Sports Club. Elie Mpanzu anawekwa chini licha ya kuwa na malalamiko yao kwamba kuna foul ilichezwa kabla ya hii. Aliondoka Kibu Dennis Prosper akaiacha pasi kwa Elie Mpanzu, aliguswa kwenye miguu yake na Faria Ondongo, mlinzi wa kulia, kwa anajiandaa kupiga, lakini kitazama kwa picha ya marejeo hakuwa na contact, hakukuwa na mguso wa Faria Ondongo. Mkwaju wa penalty umefunikwa na Kefa Kayombo. Jean Noel Amonome, mlinda mlango wa Gabon katika AFCON 2021 ambayo ilicheza Cameroon. Haya, Leonel Ateba, Ateba kwa mara nyingine tena wanakwenda kuanza kati Tabora United. Mashabiki katika kilele cha ubora wao kushangilia, ikiwa mikono shavuni, wakiwa hawaelewi kipi cha kufanya sehemu ya benchi la ufundi. Hajashuhudia kashkash nyingi kwenye eneo lake, namna ambavyo Elie Mpanzu alikwenda chini na Simba kupata faida ya mkwaju wa penalty ambao ulitumiwa vyema kabisa na Leonel Ateba kuandika bao la pili. Ni huyu huyu ambaye aliwatanguliza dakika ya 12. Jean Shalawa, Elie Mpanzu pitisha pasi nyingine kwa Ateba. Ateba anatafuta nafasi, Kapombe afanye nini pale Shomari Kapombe katika eneo ambalo anatamba Leonel Ateba anakwenda kunyanyua shangwe za mashabiki wa Simba. Show me the way Baba Esther, na rege inapigwa kwa namna ambavyo mambo yanaonekana kuwa rahisi kwao. Anaruhusu bao la tatu kwenye nyavu zake Amonome. Leonel Ateba alijisetie mwenyewe pasi na shaka, lakini akapita nayo Shomari Kapombe kama kifaranga anavyopitiwa na mwewe. Ameiweka na mpira umepokelewa vyema kabisa kwenye nyavu za Tabora United. 3-0.